Video hii itakwenda kuangazia kuhusiana na masuala kadha wa kadha ambayo yameripotiwa kuhusiana na maovu ya msanii wa Marekani P Diddy na testimony za watu mbalimbali ambao wanajitokeza, lakini pia testimony kutokea kwa mastaa mbalimbali ambao wanazungumza namna ambavyo walikutana na Diddy na ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini wengine pia ambao wanakanusha moja kwa moja kujihusisha kwa namna ambayo watu wanadhani na msanii huyo.
My baby bro, we here. Tomorrow is time. It's time. What you gonna do to that thing, man? Yeah, they better tune in. They better tune in. Let's go.
Mapema kabisa Jumanne wiki hii, kesi ya 11 kuhusiana na msanii Diddy Combs ilifunguliwa na mwanamke anaitwa Talia Graves ambaye anadai kuwa Diddy pamoja na mlinzi wake walimpa dawa za kulevya, walimfunga na kumrekodi wakiwa wanambaka mnamo mwaka 2001. Mwanamke huyo ametoka na kumwaga machozi wakati anazungumza mbele ya vyombo vya habari akisema kuwa tukio hilo ni tukio ambalo limemuathiri katika maisha yake yote na ni tukio la kusikitisha kama ambavyo mwanamke huyu amelishuhudia ndani ya wiki hii mbele ya vyombo vya habari akimwaga machozi.
I also suffer with physical problems such as chronic pain, sexual discomfort. The violation I have experienced during the assault has had lasting effects on my body, causing ongoing health problems and complications.
Sasa ukiachana na tukio hilo ambalo kesi ya 11 tayari imefunguliwa, awali polisi walifichua kuwa walipata bunduki, risasi pamoja na chupa za vilainishi zaidi ya 1000 ambazo chupa hizi zilikuwa ni chupa za mafuta ya watoto wakati wa uvamizi au ukaguzi katika nyumba ya Diddy Combs au P Diddy huko Miami pamoja na Los Angeles mwezi Machi. Msanii wetu mkubwa hapa nchini Diamond Platnumz na mpiga picha wake Lukamba pamoja na meneja Babu Tale waliwahi kuthibitisha kwamba waliwahi kukutana na msanii Diddy Combs nyumbani kwake katika harakati za kutafuta connection za kupenya kimuziki nchini Marekani. Lakini katika moja kati ya interview ambayo Diamond alizungumza, alisema kwamba kuna mambo mengi ambayo alizungumza, lakini mengine sio mambo ya kuposti. Kwa hiyo wabongo wameichukua hiyo video na kama wanajaribu kwenda nayo hivi mjini.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana future inayoendelea mbele.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Kutokana na video hii kuendelea kusambaa zaidi na zaidi mara baada ya wabongo kufukua makaburi na kuishikilia bango interview hiyo ya Mondi akizungumza kuhusiana na Swizz Beatz kuwapeleka nyumbani kwa Diddy, mpiga picha wa msanii huyo Lukamba ameamua kujitokeza hadharani wiki hii na kuvunja ukimya kuwa hakuna chochote kilichotokea zaidi ya masuala ya kibiashara pamoja na muziki. Lukamba amezungumza ya kwamba kwa wale ambao wanaishikia bango hiyo video ya kwamba Mondi, Lukamba pamoja na Tale waliwahi kukutana na Diddy, hamna chochote ambacho kilitokea ambacho ni tofauti. Yalikuwa ni masuala ya kibiashara pamoja na masuala ya kimuziki.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, no, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Haya, tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Mwe movie. Sina mafuta atakampa nani mbwa huyu.
Ndivyo ilivyo, sio poa kabisa. Sasa tumalize na gumzo kubwa kabisa ambalo linahusu video ambayo imesambaa mtandaoni wiki hii likimuonyesha nyota wa zamani wa pornografia ambaye anaitwa Jonathan Odi ambaye aliwaambia polisi kwamba alikuwa mtumwa wa ngono wa P Diddy. Odi ambaye mwaka 2018 aliripotiwa kukamatwa mara baada ya shambulizi lake la risasi katika hoteli moja ya Donald Trump huko Marekani, Amesikika katika kipande cha video ambacho kimevuja wiki hii akiwaambia polisi kuwa alikuwa mtumwa wa kingono wa P Diddy. Na huyu Jonathan Odi ambaye alikuwa ni mcheza pornografia wa zamani ameenda mbali zaidi akiwataja baadhi ya wasanii wakubwa na namna ambavyo alivyokuwa akitumikishwa na Diddy, na amemtaja pia aliyekuwa mpenzi wa zamani wa msanii huyo Cassie Ventura, ya kwamba walikuwa naye pia katika moja ya matukio ya masuala hayo. Taarifa zinasema kuwa licha ya kesi 11 ambazo zinamkabili Diddy, bado ameendelea kukana kuhusiana na tuhuma zote ambazo zinamkabili, na msanii huyu amenyimwa dhamana. Yuko katika gereza la Metropolitan ambalo liko Brooklyn nchini Marekani. Gereza hilo linasemekana kuwa ni moja kati ya magereza hatari kweli kweli, na aliwahi kufungwa R. Kelly pia katika gereza hilo, Fetty Wap na baadhi ya mastaa wakubwa pia. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba ripoti zinasema kwamba Diddy amegoma kula gerezani kule kwa kuhofia kwamba huenda akaekewa sumu katika chakula. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Pakua app ya Millard Ayo kwa taarifa, lakini tufuatilie pia kupitia website ya millardayo.com kwa ajili ya kuhabarika zaidi.